Chantal, karibu sana. Kuna tumaini ndani ya Kristo. Kuna kuishi tena mahali Yesu alipo alitenda mema, alipopitia alitenda mema, alipata mtu amefika mwisho kama wewe, akampata, akampatia tumaini, akapata wagonjwa akaweza kuwaponya, akapata nani vipofu wakaona tena. Kumbuka Bartimayo. Bartimayo hakuwa anaona, lakini aliposikia Yesu anapitia karibu naye, akapaza sauti akasema, "Yesu, Yesu mwana wa Daudi." Bartimayo shida yake ilikuwa ni macho, hangetazama kwa sababu macho yake yalikuwa amepofuka. Virginia Mwangi, karibu sana. Marian, karibu sana. Bartimayo hakuwa na tumaini la kuona. Shida yake ilikuwa ni kuona. Apostle, karibu sana, utupe neno. Hakuwa na hakuwa anaona. Bwana asifiwe sana. Lakini akajua ya kwamba macho yangu hayaoni, lakini masikio yanasikia na mdomo waweza nena. Bwana asifiwe sana. Akasema, akajiambia na mawazo yake, mawazo yake yalikuwa timamu, masikio yake yalikuwa sawa, mdomo wake ulikuwa unasema. Akaona ya kwamba akajiambia ndani yake, nimesikia. Developer, karibu sana, nimesikia. Bartimayo akajiambia ndani yake, nimesikia. Na nimesikia nini? Mwana wa Daudi anapita. Akashawishika ndani yake, kuna mtu anapita na si mtu wa kawaida. Vincent, karibu. Si mtu wa karibu, wa kawaida anayepita, ni kama yule kijana nasikianga, kijana mwana wa Daudi akashawishika ndani yake, akajua kwamba masikio amesikia, mdomo wangu uko sawa, kuna uwezekano nisimfikie kwa sababu sioni, na pengine yule mtu wa kumshika mkono ndio ampeleke mbele ya Yesu, maybe amesonga kidogo kunywa tu maji, ama ameenda kukula lunch, ama hakuwa hata na mtu wa kumpeleka. So akajiambia, nimesikia na masikio yangu, Yesu mwana wa Daudi anapita. Kwa sababu mdomo wangu si hauna shida, naweza pasa sauti yangu ikatetemesha, naweza pasa sauti yangu. Ujue sauti yako, ukipasa sauti yako, hata kama ni watu wangapi wako hapo, watasikia hiyo sauti. Alisikia kuna mtu anapita, na huyo mtu anapita si mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Susan karibu, Abi karibu. Akajua kuna mtu anapita na si wa kawaida, akajiita ka mkutano. Sasa nitafanya nini? Nikiguza mtu anipeleke mbele za Yesu, kuna uwezekano anizuilie. Niki nikijaribu kunini kutabaa, kuna uwezekano nisimfikie, kwa sababu Yesu alikuwa anafuatwa na umati wa watu. Kuna uwezekano nisije nikamfikia, kuna uwezekano apite kama hajaniguza. Akajua na si mdomo wangu uko sawa, kile kitu nitafanya, Na nisije nikazuiliwa na yeyote. Nitapasa hii sauti, nitapasa sauti yangu yote. Iraki karibu, nitaipasa juu. Ni Wangeshi Geshi karibu sana, nitapasa sauti na sitamwita mamangu, sitamwita mume wangu, sitamwita mwanangu, sitaita jirani yangu anipeleke kwa Yesu. Sitapasa sauti yangu niite ati MP wa karibu na mimi. Sitamwita rais ya nchi yetu. Nitapasa sauti niite nani? Yesu mwana wa Daudi. Na ninajua kwamba nitakapoita huyu Yesu mwana wa Daudi, bila shaka atasikia sauti yangu, atasikia kilio changu, atajua tu haja ya moyo wangu, na haja ya moyo wangu ni kufunguliwa macho. So Bartimayo akapasa sauti, mwana wa Adamu karibu, akapasa sauti akasema, Nyakangas, Nyakangas, karibu sana, akapasa sauti, Yesu, Yesu mwana wa Daudi. Mm? Jane Wamboi karibu, mwana wa Daudi, naomba nihurumie nipate kuona tena. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu angalia mtu, tazama umati wa watu, hata kanisani kwenu, hata ama sokoni, tunawaonanga hata kwa soko. Rais akipita hapo, kukiwa na kiwete ama mtu haoni, huyo kipofu haoni, hawezi fikia hata rais, hata anakujanga akigonganishwa na watu wengine, kwa sababu wana uwezo na wana nguvu. Tena hata kuna watu wanaona lakini hawawezi mfikia. So kuna uwezekano pengine kama hangepasa sauti yake, maybe wangemzuilia kwa sababu maybe hakuwa msafi, maybe hakuwa mtu wa kuonekana wa kuheshimika kwenda mbele za mfalme, lakini hakustuka kwa sababu haja yake, papasi yake ilikuwa aponywe na Yesu. Papas alikuwa anaazimia aponywe na Yesu. Bwana asifiwe sana. Na alipopaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba nihurumie nipate kuona tena. Wengine pengine walikuwa wanamvuruta nyuma, wacha kusumbua Yesu, wacha kusumbua mfalme, wacha kusumbua mtumishi, wacha kusumbua nani, lakini aliweza kupokea muujiza wake. Bwana asifiwe sana. Jioni ya leo, wewe ni kipofu wa aina gani? Kuna uwezekano macho yako yako sawa, lakini moyo wako hauko sawa. Bwana asifiwe. Mawazo yako yako timamu, waweza ita Mungu sirisilini na akasikia maombi yako. Eh? Ni jambo lipi hilo linakusumbua? Kama Bartimayo aliitana na akaweza kupona, ni gani hii wewe huwezi itana akaweza kukufanyia? Mm? Shawishika ndani yako ujue ya kwamba ni nini uko nayo na ni nini hauna, ni nini unataka Mungu akufanyie. Tumeona Bartimaeus alijua kwamba masikio yake yako sawa, akajua mdomo wangu naweza utumia vizuri, akaona macho tu ndio yako na shida, lakini nikiitana huyu Yesu hatanipita bure, lazima atanifanyia jambo, Lazima ataniponya, hata kama hataniguza, atasema jambo na nitaweza kupokea uponyaji wangu. Bartimayo hakuachwa hivyo. Bartimayo aliweza kupona, akapokea uponyaji wake. Bwana asifiwe sana. Kuna mwanadada mwingine, huyu mwanadada alikuwa ni, kuna mahali Yesu alienda kutembelea familia ya Petro, akapata mama mkwe wa Petero ni mgonjwa homa, alikuwa na homa kama vile hata wewe unakuanga na homa na mimi. Alipoenda akapata amelala kwa sababu ameshushika sana na homa. Hata sisi tunasumbukanga na homa sana. Kuna watu wakishikwa na homa hawezi hata inuka kwa kitanda kwa sababu anasikia kichwa inauma, macho yanauma, kila mahali, yani viungo vyote vya mwili vinauma. Sasa Yesu ametembelea Petero, ametembea. Alipotembea akapata mamake mkwe amesukumwa sana na homa, na alipompata alimuwekelea mkono na homa ikamwishia, joto ikaisha, na akaweza kupokea uponyaji na homa ikamuacha pale pale, na akaweza kuinuka na kuwashughulikia kama vile unajua wamama wanashughulikianga watu wageni. Mwanadada akigojeka ni hatari, kwa sababu wakati mwingine unapokuja na wageni unaona anashughulika jikoni, anashughulika hakukuwa na maziwa, ita mtoto, endea maziwa, sijui anashughulika hivyo hivyo. Hivyo ndivyo huyo mzazi alikuwa anafaa kushughulika, lakini ako na homa na Yesu amefika. Petero akamwambia huyu ni mother-in-law, lakini ameugua homa. Yesu kama kawaida hawezi kutembelea na akakuacha vile ulivyokuwa. Kawaida yake ni kututenda mema, kawaida yake ni kutuponya tutap tap. So Yesu kawaida yake ni kubadilisha hali, ni kubadilisha mambo. Akipata mambo yanakaa giza, anatubadilishia, kwa sababu mahali anaenda yeye ni mwanga, so anaacha mwanga. So kwa sababu kazi yake ni yeye ni mponyaji, anaitwa ni Jehova Rafa, ni mponyaji wetu. Hangeacha mother-in-law wa Petro na homa, so akafanya jinsi angefanya, akafanya vile alifaa, akaacha kama amemponya homa, na mama akaamuka akashughulikia, akaanza kuwashughulikia. Ni jambo gani linakusumbua? Ni homa. Yesu ni mponyaji wa ajabu, ataweza kuponya. Anaweza kuponya mwili, anaweza kuponya roho, anaweza kuponya hali zetu. Bwana asifiwe sana. Aweza ponya hata biashara zetu. Kuna mtu mwingine tunaona anaitwa nani? Huyo tumeona ameponywa hata homa. Kwa hivyo akikuponya pia, si utangazie mataifa vile amekufanyia, si utangaze vile Mungu ni mkuu, si utangaze matendo yake ni ya ajabu. Kwa sababu huyu mama aliamka akaanza kushughulika. Akikuponya, si umfanyie kazi yake, si umtukuze. Bwana asifiwe sana. Si watu ni wengi sana wameponywa na Yesu, si mambo ni mengi yamefanyika. Si tunaona Mungu anatembelea mtu anaitwa Ibrahimu, Abraham. Wakati ule hakuwa na mtoto, na wakati malaika walipotumwa wakaambiwa ya kwamba tazama juu, utakuwa baba wa mataifa mengi. Na Mungu wetu si Athumani adanganye, hawezi sema uongo. Alikuja ndugu yetu, wakati ulipofika akaweza kubarikiwa na Isaac. So ukimwaminia jambo lolote, kama Ibrahimu alibarikiwa na Isaka, Kwa nini we usibarikiwe na mtoto? Bora unaamini tu, bora unamwamini na unaweka tumaini lako kwake. Bwana asifiwe sana. Na Mungu aweza tumia anything anapokuja kukutendea, aweza tumia kitu chochote. Kuna mtu alikuwa anaitwa Naaman, ni Haman, ni Naaman, Haman. Huyo mtu Adeno, karibu sana. Huyu ndugu alikuwa mgonjwa sana, ugonjwa wa ukoma, na akawa nasema mambo ya Naaman, Gehazi huyo akawa mgonjwa, ugonjwa wa ukoma miaka mingi, na Mungu alimtumia tu kijakazi, kijakazi tu, mfanyikazi wa nyumba. Kwa hivyo hata kama wewe unafanya kazi ya nyumba, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, na Mungu aweza kukutumikia, aweza kukufanyia maajabu kwa hiyo kazi yako unaona mbaya, hiyo kazi yako unaona ni duni, aweza kukuinua kwa hiyo kazi, aweza kukubariki tu ukiwa kwa hiyo kazi. Isingekuwa ni kijakazi wa nyumbani, Naamani hangeweza kupokea uponyaji wake. Yeye ndiye alikuja akaambia mfalme, akaambia akasema kuna nabii wa Mungu mahali fulani, na huyo nabii huu mfalme wetu akienda huko aweza kupona, ukoma waweza muacha. Na aliposema hivyo, mfalme akafikishiwa habari. Naamani wakaandamana na Gehazi mfanyikazi wake mpaka kwa ule nabii Elija. Ni Elija, Elija, Elisha, Elija. Akaenda. Alipoenda huko akaambiwa, umefanya vizuri Wilson Githua, karibu, umefanya vizuri kukuja, lakini nataka uende kwa mto fulani ujirushe mara saba. Huyu ndugu yetu tuseme ni kama mfalme aambiwa aende akaoge mara saba kwa mto wa Nairobi, na ilhali kuna mito mingine misafi. Akasema, kwa nini ananituma kwa ule mto mchafu na kuna mito mingine misafi? Akaambiwa, hapana mfalme, fanya jinsi nabii amesema. Unajua wakubwa wana maringo somehow. Akaenda akajirusha mara ya kwanza, akajiosha mara ya pili, ukoma hautoki. Pengine ilikuwa inafika wakati anakufa moyo, anaona nimeenda mara ya kwanza, mara ya pili siponi, mara ya tatu nachoka. Kama mwana, hata sisi huwa tunachoka. Waweza ambiwa fanya hivi, unaona hapana, ni haiwezekani, nachoka. Unachoka kwa sababu we ni mwanadamu. Naamani akachoka, lakini akaambiwa jikaze, mfalme, jikaze ilhali ukoma ukuache. Akaoga mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mfalme alitoka kama mtoto, ukoma umemwacha kwa sababu ya kijakazi. Nasema ya kwamba tii kazi yako, hata kama inaonekana duni, itii. Mungu aweza kubarikia hiyo. Mungu aweza kukuinua na ukawa mtu wa ajabu sana kupitia hiyo kazi yako. Iheshimu na ifanye na raha na furaha, ukimtukuza Mungu, ukiaminia Mungu mambo mengine makubwa. Sasa Naamani wetu naona amepona, Alipopona akaona ni vyema arudi kwa nabii akamshukuru, akabeba zawadi nzuri tu akaenda kumpelekea. Naye nabii Elijah, ni Elijah ama ni Elisha, mtaangalia. Akaenda akasema yeye hataki kitu. Na si tuwe na manabii siku ya leo, tuwe na maprofet siku ya leo watakaosema hivi, ati Mercy umepona, ati Fremwamele tumpiwa mia 100,000 kwa sababu uliniombea. Niseme hapana, Yesu anitosha. Ati Fremo uliniombea kazi, Mungu akanijalia na kazi, ninakubariki na shamba. Niseme hapana, Yesu anitosha. Si tuwe na manabii kama Elisha, si tuwe na manabii kama Elija siku ya leo. Ati waweza ombea mtu kazi, ati waweza ombea mtu siku ya leo, ati niliambiwa siwezi pata mtoto, lakini nabii wa Mungu aliniombea, mtumwa wa Mungu aliniombea, nikajaliwa na mtoto, nikapokea mapacha. Na huyo nabii aseme nilifanya kazi ya Mungu, enda umebarikiwa. Kumbuka tumeambiwa kwamba na maandiko ya kwamba nimekubariki, nimekupatia bure, peana bure. Si tuwe na manabii wa saa hii watakaosema, watakaokuja kwa uambie nabii uliniombea ndoa yangu ilikuwa, tulikuwa na shida kwa ndoa yangu, lakini Mungu ni mwema, nilikuwa nimetoka miaka 10, uliponiombea nikarudi kwa ndoa yangu, tuko salama. Nabii aseme Mungu ni asante kwa sababu ndoa imesimama, endeni mkaishi na amani bila hata ndururu. Bwana asifiwe sana. Si tuwe na nabii kama Elisha utakayekuja kwake umwambie na nabii, nilikuwa nasikia niko na shauku ya na kipawa cha uimbaji, lakini na tena sina njia, sina fedha, niombee na mambo yako uombewe yaende ya ufanikiwe. Unaporejea kwake mwambie na nabii, nilikuja kwako nikiwa na kipawa cha uimbaji, sikuwa na fedha, ukaniombea. Ni saa hii niko sawa, nimeimba nyimbo zangu, Mungu ameninawirisha, nimekuja kushukuru. Nabii aseme asanti, lakini pesa zako siuzi, ni kipawa ni cha Mungu. Si Mungu atujalie manabii kama hao. Si Mungu atujalie wachungaji kama akina Elisha watakaosema ati nimeombea mshirika akapata gari. Pasta, nimekuja kwa sababu nilikuwa natembea na miguu, ukaniombea nikapata gari. Saa hii niko na tatu. Mchungaji, hii bahasha nimekuletea ikiwa njia mojawapo wa kushukuru. Si tuwe na wachungaji wa kusema ni Mungu alikubariki, sio mimi. Weka mafuta kwa gari zako, wacha utukufu na heshima zirudie huyo Mungu aliyekubariki na gari. Situwe na marafiki, situwe na yani wachungaji na manabii kama Elisha. Naamani wetu amepona, amepeleka zawadi. Mm? Alipopeleka zawadi, Elijah akasema, Elisha akasema, Bishop karibu akasema, mimi nilikutuma ukaoge. Imagine kama angetumwa akatae, haingekuwa shida ya Elisha. Angeambiwa enda ukaoge mara saba, aoge mara tatu, haingekuwa shida ya Elisha, ingekuwa shida kwake. Lakini yeye alichukua hatua Na akawa na hatua ya imani. Ndio maana alienda na akachukua hatua ya kuingia kwa mto mara saba. Bwana asifiwe. Kumaanisha kama hangekubali kufanya vile alivyoagizwa na nabii, uponyaji wake hangeupokea, hangeupata. So kutii ni bora. Tunaambiangwa kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungu anakwambia nifanyie kazi. Mungu anakwambia nifanyie hivi. Mungu anasema, yani Mungu anakuaminia kondoo zake. Usipoaminika hautalaumu Mungu. Mungu anakuaminia kanisa. Usipoaminika hautalaumu Mungu. Sasa amepeleka zawadi. Zawadi Elisha amesema mimi sipokei, ni Yesu alikuponya. Na hapo ndipo nimesema tuwe na apostles, tuwe na pastors, tuwe na nabii watakao kaa kama kina Elisha, waseme Mungu amenitosha. Hata kama umeleta hii bahasha pesa mingi hivi, wa Yesu amenitosha, rudi nazo. Neema ya Yesu imenitosha. Imagine, na ukitosheka na neema ya Mungu, baraka zitakuzidia. Mungu atakubariki na baraka hata hutajua zinatoka wapi. Hautajua, utakuwa ukiwekelea hata bila kuwekelea mtu mkono, kusema tu jambo, matendo ya Mungu yanaonekana. Ukisema pona, mtu anapokea uponyaji kwa sababu ya kwamba umekubali neema ya Mungu ikubebe. Gehazi sasa, nani amekataa kuchukua zawadi. Walipoenda aka walipoenda mtu anaitwa Gehazi akafuata, akarudi nyuma. Reverend Mary karibu, akarudi nyuma Nyawira akarudi nyuma akasema, na mtumishi, na ile zawadi ulikuwa unapatia mfalme, ile ulikuwa unapatiwa na nabii kuli, akaficha kwa sababu zimekataliwa na nani? Na nabii, akakaa nazo. Gehazi, ule ukoma wote ulikuwa kwa mfalme, akajiwekelea, akabeba mzigo wa Beki karibu, akabeba ugonjwa wa Naaman. Si heri angetosheka na mshahara wake? Si heri angekaa tu kwa sababu si analipwa? Si heri angekaa na heshima kidogo tu ili anapewa kwa mfalme? Sasa amejitwika ukoma wa Naaman. Mm? Amebeba ukoma wa Naaman. Sasa huyo utamhurumia aje? Na ni mwiba wa kujidunga. Mungu atusaidie tutosheke na neema yake, na tukitosheka na neema ya Mungu, imagine hata utakuwa ukinena neno Reverend Mary, utakuwa ukisema jambo tu Bishop Nancy, utakuwa ukitangaza tu, ukisema tu mambo makubwa yanafanyika. Ukisema neema ya Mungu inibebe, mi sitaki bahasha zenu, sitaki nini, mimi wacha neema ya Mungu inibebe. Utakuwa ukiambia watu pokeeni neema, wanapokea. Unaambia mtu unaumwa na mguu, umevunjika huu mguu, pona, unapokea uponyaji, kwa sababu Mungu wetu si Athumani. Mungu wetu ni mponyaji. Mungu wetu ana nguvu nyingi sana. Mungu wetu ana matendo yake ni ya ajabu, si kama ya wanadamu. Mm. Aha, sasa tumeona ile kitu muhimu ni kutii, kwa sababu kama mfalme hangetii angeishi na ukoma wake.
Tutii sana. Tulifundishwa Wednesday mambo ya kweli. Ukweli ni Mungu, Mungu ndiye kweli, na tukaambiwa na Evangelist Solomon ya kwamba tunaposikia neno ni vyema tunaposikia tuzingatie kuyafanya. Sasa Mungu nisaidie niwe na neema kama ya Elijah, ya Elisha. Bwana asifiwe. Unaona mwanamke mwingine, huyu mwanamke alikuwa anaitwa, huyu mwanamke alikuwa na kaunga kadogo tu, alikuwa apike tu akule na mwanawe wafe, lakini nabii akapitia kwake, naye ako na njaa kali. Nafikiri kulikuwa na ukame ama ni nini, ana njaa kali sana. Akapitia kwa Martha akamwambia, nimesoma Martha hapa, si Bible. Akapitia kwa huyo mwanamke mjane, alikuwa na mwana na kaunga amebakisha kukula tu mara moja waweze kukufa. Imagine saa hii mtu akuje kwako, saa hii tuko Christmas, akuje kwako Agi akwambie Queen, hey, ati nataka ako kaunga uko nako unipikie chapo kwanza nikule, na uko na watoto, utamshukulia aje? Hana huruma na wewe. Si, saa hii hata atafukuzwa, atafunguliwa umbwa, lakini utamwambia toka, we ni mvivu, kwani ulikuwa wapi nikifanya kazi? Yani ataambiwa mambo yote, lakini yule mama mjane hakujibu. Nafikiri alikuwa anajua Mungu sana, ama Mungu alimjaa sana. Akaambiwa nipikie, akasema mtu wa Mungu, huku hakuna kitu, ile kitu imebaki ni kauga kadogo tu na kakupika mara moja, na tutapika nikule na mwanangu alafu tufe. Kuna haja gani hata ukule mara moja na ufe? Sasa nabii akamwambia, fanya vizuri, fanya hivi, nipikie kwanza nishibe. Sasa huyu mwanamke hakubishana, akaenda jikoni akatengenezea mtu wa Mungu chakula. Hapo ndipo unasikia nikisema hivi, neema ya Mungu ikikubeba utakuwa ukitetewa kila mahali. Wachungaji wenzangu, manabii wa wenzangu, ukigojea Mungu, ukitumainia Mungu, ukipatia Mungu haja zako, imagine atakuwa akikutetea hata usipoletewa bahasha na mshirika, hata akikuletea mwambie nimekubarikia, enda ukapikia watoto wako. Si Mungu anajua ulikuwa unahitaji, lakini umeona kwamba neema ya Mungu ikutoshe. Mungu ataingilia haja zako. Sasa nabii Elijah amepikiwa, ameletewa. Imagine hata hana adabu, anakula mbele ya mtoto hapo, na unasikia ni hiyo tu akule alafu akufe. Akakula, lakini alipokula, Mungu ni mwema. Asante Mungu, nataka kuwa na Mungu huyu. Ningetamani huyu Mungu wa huyu mwanamke, huyu Mungu wa Elijah, huyu Mungu wa Elisha, ningetamani huyu Mungu wa huyu mwanamke mjane, ati mtu wake aliposhiba tu nyungu yake haikuisha unga. Unajua amepika unga imeisha, lakini unga haikuwahi isha huko, hawakufa. Kumaanisha nabii alipoenda walipika wakajivinjari na wakaendelea kukula, na sifa na heshima zikawa ni zake Mungu. So tuache kuegemea sana washirika wetu, tuache kuegemea sana kwa marafiki, Tuweke mawazo yetu kwa Mungu, kwa sababu tukimtegemea Mungu hakuna jambo litatusumbua. Mercy, thank you. Hakuna mambo yatatusumbua. Si Mungu anajua ninahitaji kuvaa na ni kuvaa kitu mzuri. Si anajua ninahitaji kukula vizuri. Si anajua ninafaa kukaa kwa nyumba mzuri. Anajua. Kuna haja gani nitapeli watu? Si niamini huyu Mungu, si niweke mawazo yangu kwake, si focus yangu iwe tu kwa Mungu. Kile kidogo ninapata ninatosheka na ninakikabidhi kwake, naambie Mungu, Mungu niko na hii, Mungu wangu bariki hii, Mungu natamani. Yani usitapeliwe, tazamia Mungu, gojea Mungu, fanya tu, usitende dhambi. Niliwaambia kile kitu tu cha kukutenganisha na Mungu ni dhambi peke yake. Please, zima zima hiyo TV. Ile kitu ya kukutenganisha na Mungu ni dhambi peke yake. Sasa unaona ameshibisha huyu mwanadada. Kuna mama mwingine tena, mama wajane, Mungu anawapenda sana. Huyu mwanamke mjane pia naye mumewe amekufa, na kwa sababu amekufa ako na madeni, ameachwa na deni mama. Sasa kuna mtu mmoja alisikia sivumilii tena, huyu mwanamke anilipe deni ama niende na watoto wake. Imagine hapa unalia, naye mtu mwingine amekuja amekwambia kwamba unipatie pasta karibu, unipatie deni, unilipe deni ya mume wako ama unipatie unilipwe deni ya mume wako ama niende na watoto wako. Lakini Mungu ni mwema, Mungu ni wa ajabu. Alipopata hizo habari, huyu mwanamke naye akaenda tena kwa nabii akamwambia, kuna mtu mmoja kabla mume wangu akufe alikuwa na deni yake, na huyu mtu anataka kwenda na watoto wangu, nisaidie. Bwana asifiwe. Naye huyu nabii akamwambia, fanya hivi, enda kijijini, tafuta vibuyu, mitungi, kila kitu, kwa sababu ukiwa na Mungu anajua pia kulipa madeni. Mungu wetu hakuna kitu anashindwa. Imagine hata deni analipia mtu. Sante sana Masi, sante sana, barikiwa sana, mubarikiwe sana kwa sababu ya kuja. Nasema Mungu, Wilson, thank you for tapping tapping. Nasema hivi, Mungu anajua pia kulipa deni. Huyu mwanadada akaambiwa enda utafute. Maybe alikuwa anaona kama ni ujinga, ati mitungi, nitafute mitungi kijijini ya nini? Mimi haja yangu ni kulipa deni. Sasa nasikia watoto wangu wataenda, sasa naye huyo ananiitisha mitungi, lakini wacha tu niombe. Akaenda kijijini, naye Mungu akipanga kukufanya jambo, Mungu akipanga kukuheshimisha, Ngai akipanga kukuinua, imagine atakomanda hata maadui zako, atakomanda hata yani watu wa kijiji. Unafikiria wakati huyu mwanamke alienda kuomba mitungi, si watu wangemunyima? Wangemunyima mitungi, lakini Mungu aliandaa mioyo yao. Maybe hata walikuwa wanamfikishia, hey, mama, hey, mama fulani, hey, Irene ndio hii mtungi, hey, fulani ndio hii kibuyu ingine nimeona. Hey, Mungu akipanga, akiamua kukutendea maajabu, Nakwambia, akiamua kukuinua Mungu, akiamua kubariki talanta yako, akiamua kuinua familia yako, akiamua kukupigania vita, we sasa watu ameenda ameomba mikebe, amebeba vibuyu, ameomba kila kitu. Akaambiwa, kumbuka, aliambia nabii, sina kitu nyumbani kwangu ila kachupa tu kako na tumafuta tudogo. Sasa hapo ndipo aliambiwa enda utafute mitungi na chupa na kila kitu. Alipotafuta akatosheka, akaona sasa niko sawa, nimetafuta mikebe, nimetafuta vibuyu, nimetafuta kila kitu. Akasema mfalme, nimefanya hivyo. Akaambiwa ile mafuta uko nayo kwako, enda weke kwa hizo mitungi. Hebu imagine, si ni kama upuzi? Unaambia mtu hauna, uko na mafuta kidogo, maybe hata haijafika lita, alafu anakwambia enda kijijini ukaombe mitungi. Aki, si unaona huyu mtu ni kama anakubeba aje? Hmm? Lakini kwa sababu ya imani ya huyu mjane alifanya vile aliambiwa. Sasa ubaya wetu ni kuuliza maswali Mungu amesema, ameambia nani? Unaambiwa na Mungu, wacha kupita hii njia. Unaweza ameambia nani? Unasikia Mungu, mtu Mungu anakwambia fanya hivi, fanya, eh, nimekuita, fanya kazi yangu. Unaweza yani maswali ni kama inasemekanaga ni kama mtu ya kubebwa na maji. Sasa huyu mwanadada kawa na faith yake ikawa juu sana, akafanya vile aliambiwa. Mi nilisema hey, uliza swali as long as si dhambi unafanya. Hata mtumishi wako akikwambia kitu, ukisikia ni kama uko na tashwishi, muulize swali. Si ni mwanadamu kama wewe, uliza. Na kama ni mtu wa Mungu genuinely atakujibu. Eh, sasa madamu ameenda ametafuta mitungi, ameambiwa enda umimine hiyo maji kwa hizo mitungi. Kai, akaenda akaweka hizo mitungi, hizo jerrycan zote, ile maji mafuta ilikuwa kakachupa, enda weka kwa jerrycans hizo umeomba. Akaweka mafuta haikauki, akamimina mafuta haikauki, akamimina mafuta, akaweka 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 mpaka guys, tushangazwe na huyu Mungu alipoweka mafuta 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 zile mitungi, zile mikebe, zile mitungi zote alikuwa ameomba. Wakati alipofika kwa jerikani ya mwisho, mafuta yakaacha kutoka. Isituogope huyu Mungu. Ni nini huyu Mungu hawezi fanya? Hata bila kuwa na mtu anaenda mbele zake kukuitania huko. Na ukijipeleka wewe mwenyewe binafsi, waambie Mungu, nina haja na hii, kwa nini asikujibu? Sasa alipofanya hivyo, mafuta ikakatika, lakini amejaza kila kitu alichokiomba. Akaambia nabii, sasa ona mwanamke mjane alikuwa watoto wachotwe kwa sababu ya deni. Alienda kwa nabii akilia, nabii, mume wangu amekufa, nabii, nabii, mume wangu amefariki, alikuwa na deni kubwa, sijui naweza lipa na nini, lakini mwenye deni anataka kunichota watoto wangu, anataka kunichota wanangu. Alienda akilia, hata nimelia, nimejiweka kwa kiatu ya huyo mwanadada. Alienda akilia, Alipokuwa anatafuta mitungi bado analia, kwa sababu hata hajui mitungi, nikienda kwa mama fulani atanipee mitungi, pengine anaenda kwingine ananyimwa. Lakini nimewaambia mzigo wa Mungu, Mungu akisema ufanye kitu, kama ni Mungu ameongoza, ni Mungu ameweka huo mzigo, anaweka hata wale wamekuzunguka mzigo. So alipoenda kutafuta pia mitungi, anachoka, analia kwa sababu hajui matokeo ya hizi mitungi. Mungu wangu, pengine nitaomba hizi mitungi za wenyewe zipotee, nitawalipa na nini? Alienda akilia, lakini nashukuru Mungu. Tazama mwanamke alienda akilia, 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 ili hali watoto wake wasibebwe, ili hali watoto wake asibebewe na mwenye deni. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mafuta yalipoisha kuwekwa kwa jerrycans, alipoenda kwa nabii kumpatia habari, tazama, alienda na furaha iliyoje! Alienda akiambia kila mtu, Mungu amenitendea mambo, Mungu amenitendea muujiza, siwezi elezea. Imagine unapokejeliwa, unalia. Akaambiwa na nabii, enda uuze yale mafuta. Ebu ona mwanamke, na wakati ule anauza mafuta, ujue Mungu atawacommand, atafanya hata kama uko na mafuta ununue hii, atafanya hata ukose mafuta, kuona mafuta yako ununue hii, kwa sababu ni Mungu, ni Mungu ameamurisha. Bwana asifiwe sana. Mungu akiamurisha hata washikamane, hata walale kwa mlima wakikuombea mabaya, Mungu akiamurisha hakuna atasema hapana. Sasa naona huyu mwanadada ameambiwa enda uze haya mafuta, ukiuza uende ulipe deni. Ninaona mwanadada anaenda kwa imani, anasema Imani, niko na mafuta. Imani naye akisikia mwingine anakuta Damaris, Damaris, Fremu ako na mafuta, ni mafuta mazuri, ni Regi ako na mafuta, Leji ako na mafuta. Mungu anasababisha maybe hata ukose mafuta yako, huyaoni ama yameisha, imeisha tu, na anasababisha hata duka za hapo zikose mafuta. Ndio huyu mwanadada auze mafuta yake. Mungu atasababisha hata hiyo biashara unafanya. Hey, Bwana asifiwe sana. Mungu anasababisha, anaamurisha. Hey, mama alienda akilia akiomba mitungi, akienda kwa nabii anaenda akimwambia nitachotwa watoto, akilia. Lakini hapa naona akiwa na furaha, akibeba mitungi hata hachoki, akibeba mitungi hachoki, atabeba vibuyu hachoki, kwenda kuuza mafuta alipe deni. Bwana asifiwe sana. Yesu anatulipia deni. Utaenda ukilia wakati unatafuta, utaenda ukilia. Wakati utapigwa na watu wenu, utaenda ukilia. Wakati wanakukejeli unalia, wakati unaonewa unalia, lakini wakati Mungu anakupigania utacheka, utacheka. Mwana dada ameuza mafuta, Mungu wetu amemlipia deni. Watoto wake hawachotwi tena, watoto wake hawaendi tena. Mungu amempigania. Haleluya! Mungu amempigania. Kwa hivyo hata wewe ukiwa hapo ulipo, ni deni gani inakusumbua? Ni kilio kipi unachokilia usiku wa leo? Ni mambo yapi yanafanya ulie? Ni mizigo ipi umeibeba inafanya ulie? Kuna unaangalia watoto wako, ukiwatazama unasikia tu kulia.
Kama huyo mwanadada, lakini utafurahia kama alivyofurahia akiuza yale mafuta. Pia nawe Mungu akikupigania utafurahia. Mama, karibu sana Martha, utafurahia. Bwana asifiwe sana. Wamekuonea, umelia kwa sababu umeonewa, unalia kwa sababu umepigwa vita, kona na kona ni vita. Bwana asifiwe sana. Unapita wanakutema mate, ukipita namuona huyo hata sauti hata jina yako haiwezi katoka kwa midomo yao, wanakuonyeshana na midomo, muone ni sawa. Wakati wa kulia huko, lakini wakati nawe wa kucheka, wakati wa kupiganiwa na huyu Mungu, utacheka kama huyu mama mjane. Familia zinakupiga vita, unalia pia, nawe waweza kuwa na deni usiku wa leo kama huyo mjane, lakini siku ya kicheko kitafika kwako. Kama hivyo huyo mwanadada alifikiwa na baraka ya Mungu, akalipiwa mafuta, akalipiwa deni kupitia mafuta. Sasa ni vizuri tutii, ni vizuri tusikie sauti yake Mungu, tufuate sauti yake, tufuate mwongozo wake Mungu, kwa sababu kama huyu mwanadada hangetii, angebaki na shida yake. Kama hangetii sauti ya prophet atitafuta mitungi, kama angekaa angeenda kwake achoke, aseme sasa mi nimeenda kwa huyo nabii, nimemwambia shida zangu, naye ananipatie stori, sijui za mitungi, sijui za vibuyu. Ah, nimechoka, sirudi kwake tena. Angeishi na shida yake, lakini alichukua hatua. Nimeambiwa nitatafuta mitungi eh, mitungi tu eh. Na nimemwambia tu mafuta ni tudogo eh. Ameniambia nikatafute mitungi eh. Wacha nitafute mitungi hapo, pengine nitampelekea, asiponisaidia nitamwachia. Akachukua hatua. So sisi nasi tuchukue hatua na tusife moyo, tutazamie Mungu, deni anaweza kulipa. Saa hii tunaona Kenya watu wengi wanachotwa, unakuta mtu ameshikwa na depression, mtu anashikwa na mambo mengi, pengine ulijenga nyumba mahali ulijenga, unaambiwa si kwako. Yani mambo ni mengi yanafanya watu wainame, mambo ni mengi yanafanya watu walie. Umepatia agent fulani pesa, sijui mtoto wako aende nchi fulani akafanye kazi, mara wewe ukafanye kazi, amekula, sijui umewekelea pesa kwa shamba fulani, umeuziwa hewa. Yani mambo ni mengi yanafanya watu walie, lakini najua kwamba Mungu akiingilia kati, siku moja kuna kicheko. Unalia tu kwa muda mfupi, wakati wa Mungu ukifika, utacheka na utashangilia. Bwana asifiwe sana. Sasa tumeona huyo ni nani? Kuamini kutii ni bora kuliko dhabihu. Haya, niambieni, kuna mtu anataka kupanda? Nimeongea sana Jacinta James, karibu sana Blessed, karibu sana Impanga, karibu sana. Aha, mnasikia tutii, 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 tutii Mungu analipa deni, anaponya wasioona. Tumeona aliponya Bartimaeus, aliponya Naaman kupitia mkijakazi, na tukaona ukoma wa Naaman ulibebwa tena na Gehazi mfanyikazi wake kwa sababu ya kuwa na roho ya urafi. Bwana asifiwe sana. Tutosheke na kidogo tulicho nacho, kwa sababu hicho kingine hatuna. Mungu atatujalia wakati wake. Mungu wetu haendi mbio na tena haendi polepole, anakuja wakati ufaao.
Bwana asifiwe sana. Ati usianze kukimbishana na fulani, usianze kukimbishana na boss fulani, usianze kukimbishana na ati yule ako na gari sijui inakaa hivi. Enda na pesi yako, tumainia Mungu, patia Mungu mahitaji yako, wakati wako ufaao ukifika, atakufanyia mambo, atakubariki na baraka zako, atakutendea mambo ya ajabu, ataamurisha baraka zako ziku relocate. Yes. Ata nini ataamurisha baraka zako zikutafute. Bwana asifiwe. Na nimesema Mungu wetu si Athumani, anajua haja zetu. Barnabas, karibu sana. Sasa huyo ni huyo, tumeangalia tukaona kuna mwanamke alikuwa na ugonjwa wa homa, alikuwa ni mama ya Petro na aliweza kuponywa homa akashughulika kama wanadada wengine. Bwana asifiwe sana. Tukasema tuwe na Mungu atusaidie tusiwe tuwe manabii kama akina Elisha, Elija, ya kwamba hao watu wakati hata alipoletewa zawadi na Naaman hakuchukua, alijua siri, nikichukua nitabeba huu ukoma. Kwa hivyo kuna uwezekano hata waweza ombewa na mtumishi fulani, umpelekee bahasha, na pengine ulikuwa unaumwa na mwili, alikuombea ukapona, ukampelekea bahasha, naye huo ushinda ikamrudia. Ni heri kukosa kushukua, si Mungu anajua haja zako. Si wachane na hizo, si wachie Mungu, si utende mema uende zako, si utende wema usonge mbele. Bwana asifiwe sana. Sudi, unataka kupanda? Ha? Tenda mema.
Hello.
Hi,
Hi, how are you?
I'm good and you?
I'm fine too.
Karibu. Karibu niambie. Aris Kase, karibu sana. Niambie, umekwama? Haleluya. Sudi amesonga, ni kama ameenda kukunywa chai ama ameenda kutaomba mitungi aweke mafuta. Mungu amlipie deni. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu anakwambia, akikwambia pitia kwa hii njia, pitia. Mungu akikwambia Freshia, Fremwa, hiyo njia unayoipitia haufai. Hiyo njia unayoipitia ni ya kukuangamiza. Badilisha njia zako. Ninafaa kubadilisha. Aris Kase, welcome. Ninafaa kubadilisha njia zangu. Mose Mpore, welcome. Nani mwingine atapanda niambie, na tutaptap. Sasa ni hivyo. Ah, tumeonaje? Ukiambiwa na Mungu, aha, nimesema Mungu ameninenea, ameniambia, acha nitumie imani. Mungu ameninenea kupitia kwangu, ameniambia nikwambie we Imani, ati mwaka ujao matarajio unayoyafikiria ama shauku ya moyo wako ama mipango ulio nayo na haijakamilika huu mwaka, mwaka ujao before April mambo yako yatakuwa yamekamilika. Bwana asifiwe sana. Pengine unaomba, unapanga kutoka nchi ya Kenya, na kwa bahati mzuri hukutoka kwa huu mwaka, bahati njema Mungu afungue njia next year, wewe ama mwanao afunguliwe milango na Mungu na aende. Kwa bahati njema ukumbuke, Imani akumbuke, na kuna rai fulani niliingia nikapata mwanadada anaitwa Fremoa na akasema hivi na hivi, na kwa bahati njema imekamilika. Nina bahasha ya 500,000 nimekuja nayo Kusema asante kwa sababu uliniombea, kwa sababu ulinitabiria, kwa sababu ulisema na imetimia. Pesa si mbaya, shukurani si mbaya, lakini nafaa kufanya kama Elisha. Furemoa, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na shida kama yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu. Ulinena neno likanibariki, ulinena neno kupitia Mungu ikafunga. Hii bahasha nakuletea ishara ya shukurani. Ninapopokea ile bahasha, nitakula nyama na nitavaa vizuri, nitavaa ile nguo ningetaka, ama nitaweka mahali, lakini nimebeba laana. Kuna uwezekano hata ile shida ulikuwa nayo ya damu ikarudi kwangu, kwa sababu sio mimi nimefanya. Tunafaa kumshukuru Mungu, tunafaa kumrudishia utukufu, tunafaa kumrudishia heshima, tunafaa kumpatia adhama, taadhima twafaa kumpatia yeye, kwa sababu ni yeye amefanya hiyo damu ikafunga, amefanya mwanao akafunguliwa milango. Sijui kama mnanielewa. Bablama, karibu sana Dhumamba. Mnasikia? Waweza kuwa na hiyo shida ya ugonjwa, uniletee ni sawa, we huna shida, unaniletea kama Fremwa njia ya kushukuru, na ni sawa kushukuru, si mbaya, lakini hiyo ni kama kubadilishana, nabadilisha baraka ya Mungu na laana, na sio mimi nimefanya. Nimesema Naamani kama hangechukua hatua. Pastor Pas Zakwet, sante, umetap tap, barikiwa. Kama hangechukua na hatua ya kwenda kwa mto kuoga, na tena hata kama angeenda naoge mara tatu hangeishiwa na ukoma. Kama hangefanya mara saba hangeishiwa na ukoma. Na tena kama hangekuwa na imani angebaki na ukoma. Sasa unaona amekuwa ako na imani na ametimiza vile ameambiwa afanye, akafanya. Sasa unaona Gehazi amejifanya mjanja sana, kwa sababu nabii amekataa zawadi zile ameletewa na Naaman, yeye amechukua. Unaona ukoma umemrejelea. Hivyo ndivyo nasema, kwa sababu sio mimi nimefanya muujiza, sio mimi nimefanya nini, nimefanya hizo njia zako zifunguke. Sifai kuchukua utukufu. Hufai kusema Fremwa, utukufu kwa Fremwa alifanya, uliniombea mambo ya sio mimi. Hapo ndipo tunakosea na unakuta tunakalia kiti cha Yesu, tunaondoa Yesu, tunakalia. Kwa sababu gani? Unakuta Fremwa alifanya pato karibu sana. Fremwa isipokuwa ni Fremwa singeenda ng'ambo, isipokuwa ni Fremwa aliniombea singefika hapa nimefika, isipokuwa ni Fremwa, si isipokuwa ni man of God, isipokuwa ni woman of God, ningebaki kwa shida. Unakuta tunachukua utukufu wake Mungu, tunaondoa yeye kwenye kiti chake cha enzi, tunawaketisha watu wa Mungu. Na ndio maana unakuta ile baraka ulifaa kuipokea kwa sababu ulimkweza sana mtu wa Mungu, ukamwondoa Yesu. Ndio maana unakuta kibali kinatoka kwao.
Unakuta unaanza kusema na Fremo akianza alianza na roho, na mtu wa Mungu fulani alianza na roho. Kwa nini saa hii anamalizia na mwili? Ni kwa sababu aliponiombea nipone mgongo, nilimletea bahasha akapokea, na ninaenda nikisema isipokuwa ni Pato ameniombea ningekuwa na shida yangu ya mgongo. So nimempatia bahasha ya shida yangu ya mgongo, nimepokea uponyaji wangu, naye hiyo shida anaipokea, naye Mungu tunampandisha juu, tunamkweza sana, naye Mungu, maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba atakayejiinua nitamukweza, atakayenyenyekea nitamuinua. So jambo lolote tunalolifanya, wacheni tukweze Mungu, wacheni tuache kukalia kiti cha Mungu. Unakuta mara kwa mara unasikia mtu wa Mungu, nabii wa Mungu, mwinjilisti, apostle. Hata unakuta ninakuja hapa, maneno mengi yale ninaongea, nitaongea kuhusu man of God sana ama woman of God sana, nabii wa Mungu sana, bila hata kukweza Mungu, bila hata kutaja hata ukuu wa Mungu, bila hata kumuinua huyu Mungu. Ndio maana unakuta tunabaki na shida zetu, tunabaki na mashida zetu. Ulikuwa mgonjwa, unabaki hivyo. Ulikuwa unaomba kazi, unabaki pale pale. Yani umekuwa stagnant, hautoki kwa sababu unakwamilia mtu wa Mungu. Kuna mwanadada alikuja hapa na simuoni, nitamtafuta, akaniambia ako na stress kwa sababu ya wachungaji wake, anapigwa vita, anasikia amefika mwisho, na ni kufika mwisho ajiue. Na imagine hajiui kwa sababu ya watoto wake, mume wake hana shida, watoto wake hawana shida, ndoa yake iko intact, lakini amefika mwisho kwa sababu ya watu wa Mungu. Hawa tunaita wachungaji wa Mungu. Hawa wachungaji wamempiga vita, anachukua ufa anaing'oa kwa ukuta kama hii, anaing'oa tu, anapelekea mtu wa Mungu, ilhali asamehewe na hajatenda dhambi. Akaona haitoshi, na saa hiyo ufa ni ya sijui 12,000. Ameondoa mziki kwake, ameondolea watoto wake mziki. Mchungaji akasikie wimbo, akaambiwa haitoshi, akachukua TV sijui ya 16,000. Kwake hakuna TV. Sasa niambie, unaleta vita kwako na mmeo na mkeo na kwa mchungaji wanafurahia. Hapo ndipo nasema sasa, alipeleka akaambiwa sijui atoe pesa ngapi, sijui za mchanga, akatoa na hawakumsamehe hawa wachungaji. Sasa hiyo vita yote ya nini? Si angejipeleka mbele za Mungu na ambaki na vitu zake. Sasa anaona ni kama amefika mwisho, aweza kufa, na anakufa kwa sababu ya man of God. Why? Kwa nini? Nakasirikanga, si ujipeleke kwa Mungu, si uinue Mungu. Na Mungu ukitaka kwenda kwake ni kumwambia tu nisamehe dhambi, mimi ni mwenye dhambi, Nimekutenda dhambi, naomba nisamehe. Sasa yeye aliachwa na vidonda moyoni, na TV imeenda, ufa imeenda na vitu zingine. My brother akasema hapa, hata mimi niliambiwa nitaendesha gari yangu, na ndio niendeshe gari yangu, lete ng'ombe. Na ndugu yangu akachukua ng'ombe mbili akaletea man of God, akaniambia mpaka saa hii hata sijawahi ingia gari yangu. Ile kitu nilimepata ni motorbike na iliibiwa na ikasababisha hata ndoa yake kuisha. Kwa sababu gani? Unachukua ng'ombe unapelekea Fremwa, mtu wa Mungu, akamuange huko, yeye ananenepa tu, anatengeneza sura tu, lakini wanao wanakunywa turungi, chai bila maziwa, na walikuwa wanakamua. Mungu wetu si Mungu wa kufinyilia. Mungu wetu si wa kufinyilia, si hajipendi hivyo. Mungu wetu hajipendi. Na ukiona sana sana ati ukienda hapo unaenda unakuta ati unatoa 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 karibu, yani unatoa umetoa, hauoni kubarikiwa, unatoa kwa sababu unaambiwa utabarikiwa. Hama, kimbia, heri hata ukae kwako, jisomee Bible, sikia maandiko, jiombee, lakini sikwambii ukae sana, ujichunguze, kwa sababu tena maandiko yanasema hivi, msichoke kukutana mara kwa mara kwa ajili ya ushirika wa wapendwa. Si vizuri tena usikose kwenda kanisani, enda, lakini jisomee maandiko hata unapoenda, unapohubiriwa. Godson, karibu. Unapohubiriwa, enda nyumbani nawe chukua Biblia yako. Si mhubiri amekuhubiria Matthew 7:7, amesema niite nami nitakuitika, kwa sababu anaye aha, Matthew 7:7, tuseme mhubiri amekuhubiria hapo, bisha nawe utafunguliwa, kwa maana anayebisha hufunguliwa. Omba nawe utapata, kwa maana anayeomba hupokea. Tafuta nawe utapata, kwa sababu anayetafuta hupata. Bisha utafunguliwa, kwa sababu anayebisha hufunguliwa. Akikusomea hapo, pia nawe enda chukua hiyo Bible bado, jisomee yako, usikie walifunguliwa kwa nini, usikie hapo chini napo panasema nini. Si ati ukae tu na mahubiri yale umehubiriwa. Pengine nimehubiri mahali pana ni favor, panapo niongoza, panapo nitia nguvu. Pia nawe jisomee Bible. Bwana asifiwe sana. Bwana ndiye mchungaji wangu, Zaburi 24. Bwana ndiye mchungaji wangu. Unasoma, unaenda na wewe unaona, hunilaza kwenye majani mabichi, unaendelea unajisomea. Bwana asifiwe sana. Nimeenda sana. Nani atapanda? Godson, karibu, si upande. Mniambie sasa na nyinyi, nimeongea sana. Nani atapanda? Atuambie kitu. Nimeongea, nimeongea. Tumeona Yesu analipa madeni, Mungu anatulipia madeni, ni sisi hatumwambiangi, na tumeona kushukuru Mungu ni poa kushukuru, lakini si ukuja uniambie ati Fremwa uliniombea nikafanya nikafanikiwa nikapata mtoto, ni hii bahasha nimekuja kushukuru. Shukuru Mungu, Shukuru Mungu, ni yeye amefanya, ni yeye ametenda. Mm? Ati unakuta hutachinjia watoto wako Christmas uniletee kuku. Kwa nini? Chinjia watoto wako kuku na Yesu abaki akiwa Yesu, abaki akiwa Mungu, na mwambie Mungu ni asante, ni wewe umenibariki na hii kuku, ni wewe ulinibariki na watoto. Hata huyo mchungaji mbariki pia katika jina la Yesu. Unakuta tunatoa mayai, kuku amelalia, unamnyang'anya mayai, eh? Unamuondoa kwa joto, ati man of God akule. Tafadhali. Uh-uh. Heri hata uchukue upelekee watoto yatima, utabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Tusije tukabeba nini laana. Usije ukaniletea nikabeba laana yenye ulikuwa nayo. Usije ukaniambia nilikuwa naumwa sana na kichwa, ukaniombea nikapona, nimekuja kukuona. Ah, ah. Tukuza Mungu, ni yeye amekuponya, ni yeye amekuondolea mzigo wa ugonjwa. Bwana asifiwe sana. Lakini ukitaka usikuje na jina ya ulinifanyia, nionee, nitendee. Hapana. Tony, karibu sana. Aha, tutap tap. Sasa nimeongea sana, kama kuna mtu angetaka kuongea, na Mungu anataka mioyo yetu, kilichoko ndani yako, moyo wako, hata si kutoa sana, na tena your motive ina anahitaji sana mm, moyo wako mm, na ufanye lililo jema mm, ufanye lililo jema. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anataka kuongea ama tulale eh? Kuna mtu angetaka kuongea? Si nimeongea sana, nikawapea stori za kina Naaman, za kina Elijah, za kina Elisha, mama mjane, eh? Karibuni, karibuni, karibuni. Kama kuna mtu anataka kusema kitu,